بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره، ثم أما بعد. Leo biidhni albari tabaraka wa taala tunaanza mlango wa 20, babun fi dalalati ala khairin waddua ila huda au dalala. Hii ndiyo anwani ambayo Sheikh ameitaja kwenye huu mlango wa 20, babun fi dalalati ala khairin waddua ila huda au dalala, mlango unaozungumzia katika kuonyeshana mambo ya kheri na kuitana katika mambo ya kheri au maovu. Babun fi dalalati ala khairin, mlango unaozungumzia kuonyeshana na kuelekezana kwenye mambo ya kheri, waddua ila huda au dalala, na kulingania katika uongofu au upotevu. Kama kawaida Sheikh ameanza na kutaja baadhi ya aya. Qala ta'ala wad'u ila rabbik, wa qala ta'ala ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana, wa qala ta'ala wa ta'awanu 'ala al birri wat taqwa, wa qala ta'ala waltakum minkum ummah yad'una ila al khair. Hizi ndio aya ambazo Sheikh amezikhitari kuzitanguliza kwenye mlango huu. Al-aya al-ula, tukianza kwa mukhtasari maana ya aya kwanza, Allah anamuelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kumwambia wad'u ila rabbik, na waite watu kwa Mola wako, walinganie watu kwa Mola wako. Hii ni amri ya Allah kuelekea kwa mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia ni amri ya Allah kuelekea kwa umma, kwamba umma unatakiwa ufanye da'wa, walinganie watu katika khairi kama alivyokuwa akifanya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo aya iko dhahiri katika mnasaba wake na mlango. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema ud'u ila sabili rabbik, lingania katika njia ya Mola wako. Na hiyo njia ya Mola ni Uislam, ni tauhid, ni ibada, ni taa. Ud'u ila sabili rabbik, lingania katika njia ya Mola wako, bil hikma, kwa hikma. Na hikma maana yake ni kuweka kila kitu mahala pake. Na baadhi ya ahlul ilmi wamefasiri hikma hapa kwa maana ya Qur'an. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma, lingania katika njia ya Mola wako kwa kutumia Qur'an. Na ukitumia Qur'ani utakuwa hujaachana na maana ya hikma katika uhalisia wake, bi maana kuweka kila kitu mahala pake, itakuwa umeitumia Qur'ani inavyotakiwa, lakini pia ujumbe utakaoufikisha utakuwa ni ujumbe sahihi, kwa sababu Qur'ani inatoka kwa Allah Azza wa Jalla. Wal mau'izati alhasana, lakini vile vile kwa kutumia mawaidha mazuri, kama alivyosema Allah Azza wa Jalla kumwambia mtumewe Musa akiwa na kaka yake Harun wakati anawaelekeza kwenda kwa Firaun, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, zungumzeni naye maneno laini. Ndio almau'izati alhasana, mawaidha mazuri. Waqala ta'ala, na Allah vile vile amesema wataawanu 'ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Na katika kusaidiana kwenye wema na uchamungu ni watu kuelekezana katika mambo ya kheri na kulinganiana katika mambo ya kheri. Anayekulingania katika kheri basi huyo anakusaidia katika wema na uchamungu. Aya ya mwisho ambayo Sheikh ameitaja, waqala ta'ala waltakum minkum umma yad'una ila alkhair, lipatikane miongoni mwenu kundi. Waltakum minkum umma, lipatikane miongoni mwenu enyi umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, lipatikane kundi la watu Yad'una ila alkhair, ambao wanalingania katika khairi. Lazima wapatikane watu ambao watakuwa wanalingania katika khairi, na wanasema ahlul ilmi kila mmoja ni mlinganiaji katika khairi kwa nafasi aliyopewa na Allah azza wa jalla. Inawezekana si mlinganiaji kwa ngazi ya jamii, lakini ukawa mlinganiaji kwa ngazi ya familia. Inawezekana si mlinganiaji kwa ngazi ya taifa, lakini ukawa mlinganiaji kwa ngazi ya kabila, wa hakadha, na ile jamii iliyokuzunguka. Kwa hiyo ashahid kama alivyosema alayhi salatu wasalam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, akaanza kutaja kuzuia kwa mkono, ikishindikana kwa ulimi, ikishindikana unachukia. Na kuzuia munkar ni sehemu katika kulingania. Kwa hiyo kullum bihasabi, kila mmoja anaingia katika aya hii kwa uwezo wa kulingania aliopewa na Allah azza wa jalla. Na ikishindikana kabisa kumfikia mwingine, basi ilinganie nafsi yako. Yani kama huwezi kumfikia mwingine katika kulingania, huna uwezo huo, tunaamini utakuwa na uwezo pia wa kuilingania nafsi yako katika kuielekeza kwenye mazuri na kuitoa kwenye mabaya. Kwa hiyo aya zote hizi zinaonyesha umuhimu wa kulingania na watu kuelekezana katika kheri. Na miongoni mwa hadithi ambazo shekhe amezitaja, hadithi ya kwanza ambayo ni nambari 173, قال عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم. حديث amepokea al-Imamu Muslim. Msimulizi wa hadithi katika masahaba ni Abu Mas'ud ambaye ni Uqba ibn Amr al-Ansari, Allah amwe radhi, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, man dalla ala khairin, yoyote atakayemuonyesha mwingine khairi, atakayemuelekeza mtu kwenye jambo la khairi, falahu, atapata huyo mwelekezaji, mithlu ajri fa'ilihi, malipo mfano wa yule ambaye ataifanya hiyo khairi. Tunairudia tena hadithi eh? Man dalla ala khairin, atakayewaonyesha watu khairi, akawafundisha watu khairi, akawajuza watu khairi. Na hapa khairi, khairi yoyote iwe kubwa iwe ndogo, kuanzia khairi ya kuwalingania watu katika Uislamu, lakini pia kuwafunza watu Uislamu, kuwatoa watu na kuwafunza ya sunna ili waache yale ya bid'a. Khairi yoyote ambayo ni khairi. Man dalla ala khairin, yoyote atakayeonyesha watu khairi akawafunza akawaelekeza, falahu, atapata huyo mwelekezaji na mkufunzi, mithlu ajri fa'ilihi, mfano wa malipo ya mfanyaji. Kwa hiyo kama umeelekeza kwenye khairi mtu mmoja, ina maana una ziada ya khairi kutoka kwa huyo mtu mmoja. Kama umeelekeza watu 10, ndiyo khairi inazidi. Kama umeelekeza watu 20, kwa kadri idadi inavyozidi, ina maana ndiyo salio lako la thawabu unazidishiwa na Allah azza wa jalla. Hii ni biashara iliyotangazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa yoyote ambaye anataka kutengeneza faida, basi huu ni upenyu, ni njia hii tumefunguliwa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndio maana tunaambiwa katika khairi ambazo zinaweza kuendelea kwa muda mrefu tena kwa malipo makubwa ni khairi hii ya kuwaongoza watu katika khairi na kuwafunza watu khairi, kwa sababu kadri ya watu wanavyoendelea kufanya khairi, na wewe unaendelea kulipwa na Allah azza wa jalla kama wewe ndiye ambaye umewafundisha. Sasa usiulize thawabu wanazozipata Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa sababu Waislamu wote sisi mwalimu wetu wa kwanza nani? Ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini Allah katika kutupendelea khairi, naye akafungua mlango kwetu sisi ambao Uislamu wetu tumefunzwa, lakini nasi pia tukiwafunza wengine tunaendelea kuongezewa khairi katika akaunti zetu. Kwa hiyo hadithi inahimiza watu kulinganiana katika khairi, iwe ndogo ama iwe kubwa, na atakayefanya hivyo watu wakaathirika wakaifanya ile khairi, basi anaendelea kuongezewa ujira na thawabu.
Hadithi inayofuata nambari 174. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala man da'a ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a wa man da'a ila dalalah kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Rawahu Muslimun. Hadithi amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Ilm, babu man sanna sunnatan hasana au sayyi'a, hadithi nambari 2674. Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radiyallahu anhu ndiye ambaye anasimulia hadithi hii. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, mtume wa Allah amesema, man daa ila huda, yoyote atakayelingania katika uongofu. Uongofu maana yake inafasiriwa na hiyo hadithi iliyotangulia, man daa ila khair, atakayelingania katika khairi, man dalla ala khair, atakayewaonyesha watu khairi. Kwa hiyo hapa huda maana yake ni uongofu kwa maana ya khairi ya aina yoyote. Kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'a, atapata katika malipo mfano wa malipo ya wale watakaomfuata. Kwa hiyo kama wataongoka 20 atapata ujira wa watu 20, kama chini ya hapo au zaidi ya hapo, kwa kadri ya wale ambao wataongoka. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'an, lakini hilo halipunguzi katika malipo ya wale watakaofanya chochote. Ina maana kama ni ibada ya thawabu 20 mathalan, atakayefanya atapata zake 20, lakini huyu aliyemuelekeza naye atalipwa pasi na huyu aliyefanya kupunguziwa chochote. Haina maana kwamba ukimfunza mtu jambo la kheri, unapoambiwa kwamba akifanya akifuata nawe utalipwa, haina maana kwa yeye anapunguziwa thawabu zake, la, yeye analipwa vile vile, lakini na wewe pia unaongezewa katika kheri kwa kuwa wewe ndio sababu. Wa hadha min fadlillahi subhanahu wa ta'ala alaina, na hii ni katika fadhila za Allah azza wa jalla na khairi zake alizowapa wale wanaowalingania watu katika khairi. Lakini kinyume chake pia, waman daa ila dhalala, na yoyote atakayelingania katika upotevu kwa namna yoyote vile, akawaelekeza watu mambo machafu, watu wakayaiga kutoka kwake wakayafanya kwa sababu yake, kana alayhi min al-ithmi, utakuwa juu yake mzigo wa mazambi, mithlu athami man tabi'a, sawia au mfano wa madhambi ya wale ambao watamfuata. Umepoteza watu 20, 50, 30, wanapofanya yale maasi na yale makosa, wao wanapata madhambi yao, na wewe pia kuna sehemu yako unalimbikiziwa katika madhambi yako. Qala la yanqusu dhalika min athamihim shay'an, hii haina maana kwamba watapunguziwa wale wanaofanya katika madhambi yao, la, hawatapunguziwa katika madhambi yao chochote. Wao wanapata madhambi kamili, nawe pia utapata yako kamili. Kwa hiyo hadithi inatuhimiza tulinganiane katika kheri, kama ambavyo inatutahadharisha tusiwe sababu za watu kuzijua shari ama kuzifanya shari. Lakini vile vile wanachuoni kupitia hadithi hii wanatuambia katika faida tunazozipata, anna almutasabbiba kalmubashiri, aliyesababisha ni sawa na aliyefanya. Almutasabbibu kalmubashiri, aliyesababisha ni sawa na aliyefanya. Basi wewe kuwa ni sababu katika mambo ya kheri, wala usiwe sababu katika mambo ya shari, kwa kuwa ukiwa ni sababu na wewe utapata mfano wa kile ambacho anakipata mfanyaji. Kwa hiyo uwe ni sababu kwenye ya kheri, usiwe sababu katika mambo ya shari. Lakini hadithi hii mnasaba wake na mlango uko wazi kwamba kuhimizana katika kulinganiana katika mambo ya kheri na ujira mkubwa uliomo katika kulifanya hilo. Hadithi inayofuata 175.
Qala wa an Abi al-Abbas Sahlu au Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجلا يفتح الله على يديه يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. فبات الناس يدوكون ليلتهم أيهم يعطاها، فلما أصبح الناس غدوا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كلهم يرجو أن يعطاها، فقال: أين علي بن أبي طالب؟ فقيل: يا رسول الله هو يشتكي عينيه. قال: فأرسلوا إليه. فأتي به فبصق رسول الله في عينيه ودعا له فبرأ حتى كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية. فقال علي رضي الله عنه: يا رسول الله أقاتلهم حتى يكونوا مثلنا؟ فقال: انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم ادعهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. متفق عليه. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Fadail as-Sahaba, babu Manaqib Ali ibn Abi Talib, hadithi nambari 3701, na amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Fadail as-Sahaba vile vile, babu Fadail Ali ibn Abi Talib, hadithi nambari 4000 au 2406. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu al-Abbas ambaye ni Sahlu ibn Sa'di as-Sa'idi radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, bwana mtume amesema, yauma Khaybara, siku ya Khaybar, watu wakiwa wanajiandaa kwenda kwenye vita vya Khaybar. Na vita vya Khaybar nafikiri ni vita mashuhur vilipiganwa mwaka wa 7. Na Khaybar ni ardhi ambayo Mayahudi waliwahi kuishi na ilikuwa ni ardhi nzuri kabisa kwa kilimo. Na Mayahudi waliishi katika ardhi ya Khaybar kwa kuwa ilikuwa na sifa ya mtume ambaye atatumilizwa zama za mwisho, kama walivyokuja kuishi katika ardhi ya Madina. Wamesoma kwenye vitabu kwamba mtume wa zama za mwisho ataishi katika ardhi yenye sifa 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo wao wakaona ardhi ambazo zina sifa hizo ni Madina na Khaybar. Kwa hiyo wakahamia hapo kwa wingi kwa lengo kwamba labda huyo mtume atatumilizwa kutoka kwao wao. Kwa hiyo wakaingia pale wakiwa na tarajio hilo, lakini kwa bahati mtume hakutoka kwenye jamii ya Banu Israil na Mayahudi, akatokea katika jamii ya Waarabu. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, walikuwa wanasema kabisa kuna mtume atatumilizwa katika miji hii, wakitaraji kwamba washazoea mitume wengi walikuwa wanatokamana na Banu Israil, wakafikiri na huyu wa mwisho pia atakuwa wa kwao. Lakini walipoona amekuja nje ya jamii yao wakamkataa maskini. Kwa hiyo shahid, bwana mtume alisema hiyo siku ya Khaybar, watu wanaelekea katika vita vya Khaybar, alisema haya maneno: la utiyanna ar-rayata ghadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi, kesho hii bendera nitamkabidhi mtu ambaye Allah ataufungua mji wa Khaybar kupitia mikono yake. Na ulikuwa utaratibu wa kivita, kila kundi walikuwa wanagawa takriban makundi matano au vikosi vitano. Kuna muqaddimatul jaysh, kikosi cha mbele, muakhiratul jaysh, kikosi cha nyuma, maimana, kulia, kushoto na qalbul jaysh, katikati ya jeshi. Na ilikuwa kila kikosi kina kiongozi na kiongozi anabeba bendera. Inawezekana kuna bendera ya kikosi alafu na bendera ya jeshi lote kwa ujumla. Na hii bendera kusimama maana yake ndio kikosi kiko hai kinaendelea kupambana. Ndio maana mshika bendera ilikuwa ni mtu ambaye ana wakati mgumu. Maana yake ile bendera ikidondoka tu ni ishara kwamba hali sasa hivi sio nzuri. Inawezekana jeshi pia likarudi nyuma, likapoteza nguvu. Kwa hiyo kupewa bendera ni shughuli kwanza. Maana mwenye bendera anaonekana kabla ya mtu mwingine yoyote.
Na watu huwa wanamtaka huyo mwenye bendera, ili wakimdondosha mwenye bendera, ina maana jeshi hili litavunjika nguvu, itakuwa ni rahisi sana kulishambulia. Ndio maana Jaafar katika vita vya Mu'ta, yeye kipindi chake cha kubeba bendera kilipofika, alikatwa mkono wa kulia, akakatwa wa kushoto, bendera akaishikilia hivi sawa sawa, mwisho akauawa na Allah azza wa jalla, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, amempa mabawa mawili mbadala wa mikono yake iliyokatwa duniani, anatumia yale mabawa kurukia ndani ya pepo. Kwa hiyo Bwana Mtume hapa anatangaza bendera ambayo atampa msimamizi wa jeshi. La utiyanna ar-rayata ghadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi, kesho bendera hii nitampa mtu ambaye Allah ataufungua mji wa Khaibar kupitia mikono yake. Mtu huyu katika sifa zake, yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, yeye anampenda Allah na mtumewe, naye anapendwa na Allah na mtumewe. Yani hizi zilikuwa ni sifa adhimu. Hapa khairi si kwenye bendera tu, bali ni kwamba atakayepewa bendera Allah ataweka nusra kupitia mikono yake, lakini pia mtu huyo anapendwa na Allah na mtumewe, na yeye pia anampenda Allah na mtumewe. Haya maneno yani yakawashughulisha sana masahaba. Fabata an-nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yutaha, watu usiku kucha wakajadili, hakuna kulala, kwamba jamani, nani mwenye sifa hizo, nani atapewa bendera kesho? Kila mtu akitaraji kwamba huenda utakuwa wewe bana, utakuwa wewe. Na kilichowafanya wasilale hawa wanajadili sio kupenda uongozi, lakini kutaraji kwamba nani ana sifa hizo, Allah atampa nusra, anampenda Allah mtu huyo, na mtu huyo anapendwa na Allah. Na Umar ibn al-Khattab imekuja kwenye baadhi ya riwaya anasema, wallahi sikutamani uongozi isipokuwa siku hiyo. Nilitamani hapa niwe mimi ambaye nitapewa hiyo bendera, na nilitamani uongozi kwa kutamani hizi sifa nzuri. Fabata nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yutaha, watu usiku kucha wakawa wanajadili, jamani, nani atapewa hii bendera? Falamma asbaha an-nas, palipokucha asubuhi imeingia, ghadaw ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwamkia mtume, wakamfuata mtume. Kulluhum yarju an yutaha, wote kila mmoja anahisi kwamba nitapewa mimi. Faqal, bwana mtume akasema, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali? Yeye ni katika wale wote waliokuja pale. Bwana mtume, tumekuja, si ule muda wa kutoa bendera umefika, tupo hapa. Bwana mtume akamuulizia mtu ambaye hayupo, yani katika wale waliomfuata, ijapokuwa alikuwepo katika jeshi. Aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Ndio anataka kupewa bendera maskini. Hii maana yake ni kwamba kama anavyosema Waswahili, mkamia maji hayanywi. Lakini tuweke kisheria zaidi mfano huo. Maana yake ni kwamba ulichoandikiwa utakipata, sawaan uwe na pupa nacho ama usiwe na pupa nacho, na kisichokuwa chako hakiliki, hata kama utakisaka kushinda maelezo. Angalia hawa masahaba jinsi mambo yalivyokwenda usiku mzima, na asubuhi wakamwamkia mtume, lakini mtume akamuulizia mtu ambaye hakuwemo katika wale waliokuja pale. Na hivi ndivyo ilivyo katika mambo yote. Aina Ali ibn Abi Talib, Ali yuko wapi? Faqila ya Rasulullah huwa yashtaki ainai, akasema ya Rasulullah, Ali ana matatizo, macho yanamuuma, sisi tuko hapa sote wazima, angalia hapa anayefaa. Ali kidogo ana matatizo ya macho. Hawakumsingizia kweli, macho yake ilikuwa ameamka siku hiyo yanamuuma, yana tongo. Qala, bwana mtume akasema, fa arsilu ilaihi, mtumieni ujumbe aje hapa, hata kama anaumwa na macho. Fautiya bihi, kweli Ali akaletwa, macho yamejaa tongo. Fabasaqa Rasulullahi fi ainai, bwana mtume akatema mate kwenye macho yake. Wadaa lahu, na akamwombea shifa. Fabaraa, akapona, hatta kaan lam yakun bihi waja'un, mpaka akawa kama vile hajawahi kuumwa na macho. Mashaallah, huu ni muujiza katika miujiza ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii pia inaweza ikaitwa ruqya, sawa sawa, inaweza ikaitwa ruqya. Lakini bwana mtume kuyafanya haya na mgonjwa akapona hapo hapo, na alikuwa na asilimia zote huyu anapona, ndio maana akasema muiteni. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba miujiza alikuwa nayo bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu Alayhi. Faatahu raya, baada ya kupona akamkabidhi bendera. Faqala Ali radhiyallahu anhu, Ali akasema, ya Rasul Allah, mwongozo, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, hawa jamani kawapige vita mpaka wote waslimu. Faqal, bwana mtume akasema, umfudhu ala rislik hatta tanzila bisahatihim, tembea na jeshi polepole mpaka uingie katika ardhi yao. Thumma ad'uhum ila alislam, kisha walinganie katika Uislamu. Wa akhbirhum bima yajibu alayhim min haqqi llahi ta'ala fihi, na waeleze kile kinachowapasa katika haki ya Allah azza wa jalla. Haki yenyewe ni kuwa wasikivu, watiifu katika amri za Allah azza wa jalla. Kisha akazungumza maneno ambayo ndiyo yana mnasaba na mlango wetu. Fa wallahi, na hapa kwa jina la Allah, la yahdi Allahu bika rajulan wahida, Allah kumuongoza kwa sababu yako mtu mmoja tu, khairun laka, ni bora kwako wewe, min humri na'am, kuliko kupewa ngamia wekundu. Na ametajwa ngamia mwekundu kwa sababu ni mnyama aliyekuwa na thamani sana kwa Waarabu wakati ule, kushinda aina yote au rangi zote za ngamia. Yuko ambaye ashamuona ngamia mwekundu? Inawezekana huyu ngamia mwekundu kwa Waarabu ni sawa na ng'ombe wa manjano kwa Banu Israili. Walimnunua kwa gharama sana ng'ombe wa Baqaratun Safra, walimnunua kwa gharama kubwa, wengine wanasema kwa uzani mkubwa sana wa dhahabu. Mimi sio mchungaji, lakini katika hao ngamia niliowaona sijaonaga hii rangi, na nyinyi sijui kama mmeona. Kwa yule aliyeona kheri yake. Lakini bwana mtume kamtaja kuonyesha kwamba ni ngamia ambaye ana thamani kwa Waarabu. Kwa hiyo kuliko kupewa ngamia ni bora kwako kumlingania mtu mmoja, Allah akaipitisha taufiki, thawabu zake ni kubwa zaidi kuliko kupewa ngamia. Kwa hiyo haya ni maneno mengine ambayo bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa anawahimiza masahaba zake wawe mashupavu kuwalingania watu katika khairi. Taban hadithi ina mafunzo mengi sana, lakini mengine tumeyataja tukiwa tunasherehesha, hakuna haja ya kuyakariri, inatosha. Tumalizie na hadithi ya mwisho katika mlango, hadithi ya 176. Qala an Anas radhiyallahu anhu anna fatan min Aslama qala ya Rasul Allah inni uridu al-ghazwa wa laysa ma'i ma atajahazu bih. Qala ati fulanan fa innahu qad kana tajahaza famarida. فأتاه فقال إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقرئك السلام ويقول أعطني الذي تجهزت به. فقال يا فلانة أعطيه الذي تجهزت به ولا تحبسي منه شيئا فوالله لا تحبسين منه شيئا فيبارك لك فيه. رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام Muslim kwenye kitabu al-Jihad, babu fadli i'anati al-ghazi fi sabilillahi bi markubin wa ghairihi, hadithi nambari 1894. Anayesimulia ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Anna fatan min Aslam, kijana mmoja kutoka kwa jamii hiyo ya Aslam. Qala, alikuja kwa mtume akasema, ya Rasul Allah inni uridu al-ghazwa, ewe mtume wa Allah, mimi nataka kuingia kwenye vita, nishiriki na mimi, lakini walaysa ma'i ma atajahazu bihi, sina maandalizi, yani sina vitu ambavyo naweza kuviandaa, sina silaha labda, sina farasi, sina hiki, sina kile, katika yale mahitaji ya muhimu, ila vita nataka kushiriki. Qal, bwana mtume akamwambia, iti fulanan, nenda kwa mtu fulani, nenda kwa mtu fulani, fa innahu qad kana tajahaza, huyo mtu alikuwa ameshajiandaa kila kitu anacho, famaridha, lakini akaugua, nenda kwake akupe hivyo vitu ambavyo alikuwa ameviandaa kwa ajili yake, kama ni farasi, kama ni ngao, kama ni nini. Qala faatahu, yule bwana akamwendea yule mtu alielekezwa kwenda kwake na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala, akasema, inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqri'uka salama, bwana mtume anakusalimia.
Na kufikishiwa salamu ya mtume manake ni kitu adhimu hiki, eh? Kwa hiyo ujumbe utakaokuja baada ya hapo kuukataa pia si rahisi, hata kama hiyo haikuwa tabia ya masahaba, lakini kimaumbile tu ukipokea ujumbe kutoka kwa mtu ambaye ana heshima, ana hadhi, unakuwa uko tayari kwa maelekezo yote kwamba bana, nina salamu zako kutoka kwa fulani, mheshimiwa fulani anakusalimia, lakini anataka 1 2 3 4 5. Bila shaka utatekeleza hilo haraka, kwa sababu unahisi hiyo ni hadhi kwamba kumbe fulani ananijua, amekuelekeza kwangu. Na hichi ndio kinachowaua binadamu, kwamba ajulikane tu na fulani. Kwa hiyo atajaribu kujikurubisha kwa namna yoyote, mpaka mara nyingine mtu anajisahau ile kwamba anajulikane na fulani, na huyo fulani hazimi wala hawashi, hamtii peponi wala hamtoi motoni. Kama yuko wa kujipendekeza kwake katika wale wa kujipendekeza kwao, basi ni Allah azza wa jalla. Inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuqri'uka salam, bwana mtume anakusalimia. Wa yaqulu, na anasema, a'tini alladhi tajahhazta bih, unipe vile vifaa ulivyoviandaa kwa ajili yako, wewe si unaumwa? Faqal, yule bwana akasema bila ya kuuliza, kwani mtume akakosa mwingine akakuelekeza kwangu? Yeye ni hapa naumwa, ataka achukue vitu vyangu pia. Ya fulana, akamuita mkewe, ewe fulani, kwa jina lake, atihi alladhi tajahastu bihi, mpe huyu bwana vile vitu nilivyokuwa nimeandaa. Kisha akampa angalizo, wala tahbisi minhu shay'a, wala usizuie chochote katika vile nilivyokuwa nimeandaa, eh? Sababu inawezekana wewe ukatoa agizo alafu mtekelezaji naye akaminya. Waswahili wao wanasema mpambe nuksi. Kwa hiyo mpe pia angalizo, bana, hii kifikisha chote sawa sawa. Wala tahbisi minhu shay'an, usizuie chochote. Fa wallahi wallahi la tahbisina minhu shay'an, hakuna ambacho utakizuia. Fayubaraka laka fihi, alafu Allah akakibariki. Kheri yetu na baraka yetu ni kutoa hivi vitu kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hapa kubwa tunalojifunza ni kwamba huyu mtu kwa mujibu wa mafunzo ya kisheria, yeye alishajiandaa, lakini akaumwa, akashindwa kutoka kwenda katika hiyo kheri, anaandikiwa ujira kama vile ameshiriki barabara katika mlango huo wa kwanza. Sababu maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yako wazi kwamba mwenye kufanya kheri ikatokea amesafiri ama ameugua, ikawa ni sababu ya yeye kuiacha hiyo kheri na kutoifanya kwa kuugua au kwa kusafiri, anaandikiwa kama vile ameifanya. Lakini pia mlango wa pili, huyu bwana kamwezesha mtu mwingine kwa vile alivyokuwa ameviandaa, kwamba nilikuwa nimeandaa 1 2 3, lakini tumia hivi wewe, nenda kashiriki katika hiyo kheri. Pia ana mlango mwingine wa thawabu kupitia kitendo hicho. Na huu ndio mnasaba wa hadithi hii na mlango wa ad-dalala ala khairin wa du'a ila huda au dalala. Na hii ndiyo hadithi ya mwisho ambayo shekhe amefunga nayo mlango wa shahid. Hadithi zote zinatuhimiza kama ulivyo mlango, tuelekezane katika mambo ya khairi na tusiwe sababu ya watu kuyajua mambo ya shari au kuyafanya mambo ya shari. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Jazakumullahu khairan.